Hakuna mwingine kama wewe. Tunaomba baraka yako katika siku ya leo, siku ya kwanza ya mwezi wa 4. Tunaomba baraka ya uwepo wako ikaendelee kutamalaki pamoja nasi. Tunajisalimisha mikononi mwako, tukiomba utawala wako wa Roho wako Mtakatifu ukaendelee kutuhudumia. Roho Mtakatifu, wewe ndiye msimamizi wa hii ibada, na Roho Mtakatifu, wewe ndiye utakamilisha makusudio yote ya ibada hii ya leo. Yako mambo tunayotamani kuyaona, yako mambo tunayotamani kuyaleta, na tuna imani katika jina la Yesu Bwana utatupa neema ya kukamilisha makusudio na mapenzi yako katika ibada hii. Tunasimama kinyume na vikwazo vyote na hila zote za yule adui zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa sababu wewe ulitupa mamlaka ya kuhakikisha tunatamalaki na kumiliki Bwana. Oh, kila mahali tunapofika Bwana. Ulisema mahali zilipokanyaga nyayo zenu nimewapa. Bwana, umetupa hii ibada, umetupa kusanyiko hili, umetupa anga la mahali hapa. Mbingu zikawe wazi kwa ajili ya mvua ya baraka, kwa ajili ya mvua za moto wa baraka, mvua za nguvu ya uweza wako Bwana. Kila aina ya makusudio yako Bwana yasiwe na kikwazo chochote, kwa sababu tumesimama na kutamalaki si kwa majina yetu, bali ni kwa jina lako Bwana. Tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo Baba tunaomba tukiamini, amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Engineer Evody, niambie natumia microphone ipi? Usinikatishe. Nipe ile inayonifaa katika mitambo yako. Naona kuna mitambo mingi hapa imewekwa. Nichagulie mtambo mmoja ulio bora. Hallelujah. Hey, ndio engineer anayetamba leo. Yeah. Kwa hiyo yeah, nakupa hongera kwa kuweza kuja katika, unaona mambo hayo. Medicine hiyo, medicine. Power. Leo hajavunja kabati. Hiyo kikazi. Kwa sababu alijua leo ni kazi hapa. Hallelujah. Hello, hello. Hello, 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 hello. Hiyo ya chini ndio ina nguvu zaidi kuliko ile ya juu. Haya basi weka mambo sawa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa hongera kwa kutoka, wengine wametoka nyumbani hamna umeme, ukawa unatamani nadhani kule kanisani umeme. Ukakuta kesi ile ile inatawala. Lakini ukamwamini Bwana ukasema nadhani nikifika kule juu umeme utakuja. Ukafika hapa juu kwa neema ya Bwana, bado maombi hayajajibiwa kama ulivyotamani. Lakini kwa neema ya Bwana tumefika, kwa neema ya Bwana na yule amefika, na wengine wamekuja katika very challenging situation. Mama amebeba mtoto na nini na nini na mizigo mingine na amefika. Kwa hiyo tunamwamini Bwana, yako mambo makubwa ya Mungu atatusaidia. Na mama mwangalizi naye amefika. What a good news. Hallelujah. What a good news. Kama angetokea mtu akampigia simu kule nyumbani kwamba huku kanisani okay, afadhali umeni. Lakini jina la Bwana libarikiwe, hakupatikana mtu wa kupiga simu. Yeah. Kwa Kwa hiyo neema ya Bwana ipo pamoja nasi jioni, asubuhi ya leo. Jioni itafika, lakini watu tutakuwa kila pilau huko. Bethel Worship, Mungu abariki sana. Asante. Ya, naomba tutashirikiana pamoja katika yale ambayo Bwana nayo pamoja nasi siku ya leo. Evody anakatika katika yule. Hebu nisaidie umpe msomaji wangu microphone moja. Naona unazo nyingi tu. Chagua moja. Ibada yetu ya leo ina mambo mawili. Jambo la kwanza ni mabadiliko ya ratiba ambazo hatukuwa nazo huko nyuma kwa sababu ya malengo makubwa ambayo yako mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama neema ya uamsho inakuja, kanisa linakuwa na nguvu ya kukutana mara nyingi kuliko huko mwanzo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kunakuwa na kukutana mara nyingi, kunakuwa na furaha ya kukutana mara nyingi, na kadri tunavyokutana mara nyingi ndio tunazidi kuwa kitu kimoja zaidi, tunazidi kushibana zaidi, tunazidi kuona lile lengo kubwa ambalo liko mbele yetu, kwamba ni kazi yetu wote, ni lengo letu ambalo liko mbele yetu, kwamba tunataka kumwona Mungu katika viwango vingine. Tunataka kuona mambo makubwa Mungu akitenda. Na kwa hiyo naomba ukae namna ambavyo utakuwa tayari kwenda katika safari ndefu ya ibada nyingi zaidi, na kwa uaminifu zaidi tutamwona Bwana katika matendo makubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo ni Jumatatu ya Pasaka, tuna ibada mahali hapa, na ibada yetu bahati nzuri imeangukia siku ya tarehe 1. Haleluya. Hii mimi imenipa raha sana kwamba ni tarehe 1. Hapo zamani za kale tarehe 1 ilikuwa inaitwaje? I hope hakuna mtu ambaye amekamatwa. Katibu mkuu hujakamatwa kweli? Uko salama? Okay, sehemu yetu ya kwanza tutakuwa na shukrani mbele za Bwana. Tutakuwa na shukrani mbele za Bwana, kumshukuru Bwana kwa jinsi ambavyo ametufikisha hapa. Ni miezi mitatu, January, February, March. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutakuwa kati ya wale 10, tutakuwa yule mmoja aliyerudi kwa Bwana kutoa shukurani. Nitaomba msomaji wangu atasimama, atatuongoza katika Zaburi ya shukurani. Zaburi ya shukurani tunaifahamu ni 130 na 136. Ni Zaburi ya 136. Kwa hiyo atatuongoza, tutakuwa tunaitikia kama inavyotakiwa. Bwana asifiwe sana. Na Zaburi hii huwa haisomwi watu wamekaa. Hii Zaburi huwa inasomwa watu wamesimama. Kwa hiyo naomba Bwana akupe neema ya kusimama wakati tunaisoma hiyo Zaburi kama sehemu yetu ya kwanza ibada yetu, shukrani kwa Bwana. Karibu sana.
Zaburi ya 136. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye peke yake afanya maajabu makuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mianga mikubwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Jua litawale mchana,
Maana fadhili zake ni za milele.
mwezi na nyota zitawale usiku.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
akawatoa Waisraeli katikati yao.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
akawavusha Israeli katikati yake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewapiga wafalme wakuu,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
akawaua wafalme mashuhuri,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sihoni mfalme wa Waamori
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
na Ogu mfalme wa Bashani,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
akaitoa nchi yao iwe urithi,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
urithi wa Israeli mtumishi wake,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
aliyetukumbuka katika unyonge wetu,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
akatuokoa na watesi wetu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kila chenye mwili akipa chakula chake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa mbingu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Haleluya. Baba, tunalibariki jina lako. Tunakushukuru kwa sababu fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo tumeona matendo yako makuu huko tulikotoka Bwana. Tumeona ulinzi wako Bwana. Noka katika jina la Yesu. Tumeona mkono wa adui Bwana ukituepusha nao. Tumeziona hila za yule adui Bwana. Tumeona mawindo ya adui Bwana yakitujia, lakini ukaingilia kati tusimezwe. Tumeona uwezo wako, tumeiona neema yako Baba, tunaliadhimisha jina lako. Watoto wako tumejaa shukrani Baba, tunakushukuru. Tumekuona ukatembea nasi Januari, umetembea nasi Februari, umetembea nasi Machi, umetembea nasi kila wiki, umetembea nasi. Mambo mengi yametokea Baba, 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 pokea, pokea mioyo yetu ya shukrani, pokea shukrani za mioyo yetu Bwana. Mambo makubwa umetendeka Bwana, tumeona ukiwalinda watoto Bwana wakiwa Wakiwa wenyewe katika maeneo ya hatari, umewafunika kwa ulinzi wako katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yehova Baba rabasakaribo linda rebosekerebo yarabo lemba sakarabaka. Oh Yehova Baba, watoto wako tumejaa shukrani. Oh Bwana, hata pale tulipokosea tuliona mkono wako wa rehema, ukaturehemu, ukatuhurumia, ukatusamehe. Yehova Baba, tunaliadhimisha jina lako Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru. Siku ya leo tumesimama mbele yako tukisema asante kwa ulinzi, asante kwa uponyaji, asante kwa wema wako, asante Bwana. Hata mahali pengine Bwana tumefika wakati umemwondoa adui aliyekuwa anatuwekea mawindo ya kutudhuru na kuturarua. Ewe Baba, Baba, pokea sifa, pokea shukrani. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Wewe ndiye mlinzi wetu. Wewe Bwana, tuliomba siku ya mwaka mpya, tukaomba utembee nasi, ukatembea nasi. Tumeiona neema yako, tukaomba tulinde, ututunze katika imani. Tumeiona hiyo rehema Yehova. Erabasikirerebaka. Oh Yehova, we are very grateful Lord. We really appreciate Lord. We really appreciate Lord. We really appreciate Lord. Your wonderfulness, your goodness Lord. Oh yeah. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea shukrani za wema wako, za matendo yako makuu, za ukuu wako sio ya kawaida. Umetembea pamoja nasi, tumeiona neema yako. Repasakarebondosokolelabaka. Baba, watoto wako tunashukuru, watoto wako tunashukuru, watoto wako tunakushukuru katika jina la Yesu. We are so thankful Lord. We will appreciate, we will appreciate, we will appreciate. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Bwana kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wa ulinzi, kwa mkono wako wa uponyaji. Baba, Baba, pokea sifa, pokea shukrani Baba, katika jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Wengine wamesafiri wakaenda safari ndefu, wakaenda wakarudi salama. Baba, tunajua ni wewe uliyeweka malaika wako wa ulinzi. Tumeziona rehema zako, tumeziona rehema zako. We are very grateful, we are very thankful, we really appreciate you, we really appreciate you. Yehova, lala masaka rabaka. Roho Mtakatifu, tusaidie kushukuru, tusaidie. Roho Mtakatifu, tusaidie kushukuru, tusaidie kushukuru. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, saidie mtu hapa kushukuru, tusaidie kushukuru. Baba, tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru. Bepa papa bebe na bonda sekari bonda se. Bepa papa na bonda sekari bo. Endelea, endelea kwa maombi ya shukrani. Bepa papa baba baba. Rabu, era sakaraka. Baba tunashukuru, Baba tunashukuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wako tunashukuru, tunashukuru. Alaba. Yehova, Yehova, Baba, Baba, wengine hawakuvuka mwezi wa kwanza, wengine hawakuingia mwezi wa pili, wengine Bwana hawakuvuka mwezi wa tatu, lakini umetupa hiyo neema Bwana, sio tu kupita, lakini umetupa neema ya kukupenda na kukutumikia. Umetupa neema ya kuwa nyumbani mwako Baba, katika jina la Yesu. We are so thankful, we are so grateful Baba, katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, pokea shukrani. We don't take for granted, Lord. Oh, this wonderful, lovely hand of care katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Watoto wako tumejaa shukrani, watoto wako tumejaa shukrani. Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru Baba, nakushukuru, nakushukuru Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nashukuru, katika jina la Yesu nakushukuru, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa uponyaji, asante kwa ulinzi Bwana, asante kwa rehema zako. Baba, wengine walitafuta shule ya mtoto wakapata. Oh Yesu Lord, lakini tunasema asante Baba, nakushukuru.
Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Baba tunakushukuru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, by the grace, by the power, by the grace, by the power, by the grace, by the power of the Holy Ghost. Baba, katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bethel Worship, hebu njoo tuongoze kwenye chorus ya shukrani kwa muda mfupi. Hallelujah. Yes, oh Lord. We are very thankful, Lord. Very, very thankful, Father. We are very thankful. Very thankful. We really appreciate. We are very grateful, Lord. Baba, asante. Baba, asante, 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 Jehovah. Oh, God, we love you, Lord. God, we love you. Lord, we love you. Lord, we really appreciate. We really appreciate. Oh, Lord, we love you, Lord. Lord, we love you. Lord, we love you. Lord, we love you, Lord.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Haleluya, namshukuru. Haleluya, namshukuru. Ame, ame, namshukuru Mungu. Haleluya. Ame.
Hallelujah, namshukuru Mungu. Hallelujah, namshukuru Mungu.
Haleluya.
Hallelujah, namshukuru Mungu.
Ame, ame.
Hallelujah. Hebu mpe Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah. Mpe microphone. Hallelujah. Naomba tukae. I don't know kama tukae au tusimame, I don't know. Lakini sijui. Lakini tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Tunaingia kwenye marathon prayer. Bwana tusaidie katika equipment tulizonazo. Yeah. Kama Yesu alihubiri watu 10,000 bila microphone, nadhani na sisi Bwana atatusaidia. Zaburi 121, prayer point yetu ya kwanza. Zaburi 121.
Tuna maombi yetu haya yote tunaelekeza katika huu mwezi wa Aprili. Ni maombi yangu baada ya shukrani kwamba tukaweze kuangalia huu mwezi ni mwezi ambao Bwana akatupe neema isiyo ya kawaida, tukapate kuutamalaki, tukapate kutegua kila mtego, tukapate kushinda kila vita, tukapate kumiliki kila kilichoachiliwa. Unajua kuna baraka ambazo Mungu ameziachilia, lakini ni juu yetu ku step out na kuzimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ameshaziachilia kwa ajili yetu, lakini unatakiwa ujasiri wa kutoka na kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali ya utayari isitupite, tukamate katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa naomba tuende pamoja, ukiweza kuandika andike, lakini we are going to seriously make a warfare prayer. Haleluya. Zaburi 121 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Haleluya. Nitayainua macho yangu nitazame kila mahali. Ukiona imetajwa milima kwenye Biblia ni changamoto za maisha. Milima inasimama juu ya changamoto zinazosimama mbele yako. Ha? Ni changamoto ya vikwazo, ni changamoto ya Goliathi limesimama kukutishia, ni changamoto ambazo zipo kama ni aidha kwenye katika mambo unayotamani. Kuna changamoto, unatamani kukua haukui, unatamani kwenda viwango vingine haupati, changamoto. Bwana asifiwe sana. Nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Haleluya. Prayer point yetu ya kwanza kumwambia katikati ya hizo changamoto, katikati ya hiyo milima, kumwambia Bwana, Bwana uwe msaada wangu. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Mwambia, naweza kumwambia Bwana uwe msaada, God be my help. Bwana uwe msaada wangu. Sema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Hiyo milima inapotokea, mwambie Bwana wewe ndiye msaada wangu, uwe msaada wangu katikati ya hii changamoto, katikati ya hii storm, be my help. Katika jina, the storm will come but God will be my help. Bwana akapate kuonekana katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame tukamwambie Bwana ombi letu la kwanza, Bwana uwe msaada wangu katikati ya hiyo milima. Bwana uwe msaada wangu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu. Naona kuna watu wengine hawakunywa chai, lakini leo ilikuwa siku ya kunywa chai. Naomba jikaze, jitie nguvu katika Bwana. Ngazi Lakini wengine imefungua sauti. Ngazi mimi nafungua sauti. Kwa hiyo sasa naomba jitie nguvu katika Bwana. Haleluya. Jitie nguvu katika Bwana. Kwa sababu kazi Bwana aliyoikusudia kuifanya haiwezi kuzuiliwa na umeme. Lazima mambo yatendeke katika jina la Yesu. Haleluya. Ombi letu la kwanza tunamwambia Bwana uwe msaada wangu. Haleluya. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante kwa kunipenda. Wewe uliyenilinda huko nilikotoka. Na katika changamoto zilizo mbele yangu, hiyo milima inayojitokeza, Bwana Yesu, uwe msaada wangu. Baba, uwe msaada wangu. Uwe msaada wangu. Ninainua macho yangu. Msaada wangu utoke wapi? Msaada wangu unatoka kwako Bwana. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea mwambie Bwana msaada wangu unatoka kwako. Kwa dakika moja mwambie Bwana msaada wangu unatoka Sekarabonda sekarabokolelabaka. Oh Baba, katika jina la Yesu, katikati ya milima inayojitokeza Baba, katika jina la Yesu, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Oh, wala robondo sekolelabaka. I lift up my eyes, I lift up my eyes. Where my help will come from? My help comes from the Lord. Msaada wangu unatoka kwako Bwana. Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Siangalii mwanadamu, siangalii mtu fulani. Mimi naangalia katikati ya hizo changamoto, katikati ya milima inayoinuka, nitamwangalia Bwana, nitamwangalia Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu. Orobose kolelelebogolebogoleboko. Orobose kolelelebondosekarabo. Orobose koleleleboko. Oh Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu. Orobose karabasakarabaka. Baba, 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 katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwako Bwana. Msaada wangu unatoka kwako Bwana. Sina Godfather mwingine. You alone my God. You are my help. You are my help. Wewe ndiye msaada wangu. Wewe ndiye msaada wangu. Father, be my help. Uwe msaada wangu. Wewe basaka bako. Wewe bakala bako. Wakati njia zote zimefunga, wakati kila sehemu zimefunga, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Ndio, katika mwezi wa nne kuna milima itajitokeza na kunitishia na kuniletea hofu, lakini macho yangu, moyo wangu utamwangalia Bwana, kwa sababu ndio kwa Bwana msaada wangu utatoka. Bwana, msaada wangu unatoka kwako. Baba, msaada wangu unatoka kwako. Msaada wangu unatoka kwako Baba. Lambosekerere bakarabako. Eraboshekerere baka. Baba, katika jina la Yesu, msaada wangu utatoka kwa Bwana. Msaada wangu utatoka kwa Baba. Baba wangu, Baba wa mbinguni. Tunaye Baba aliye mbinguni. Tunaye Baba aliye mbinguni. Na huyu Baba ndiye Baba, ndiye Baba mwenye upendo, ndiye Baba anayesikia maumivu ya huzuni yako, maumivu ya changamoto zako. Huyu Baba, huyu Baba, Baba anakupenda. For God so loved the world that he gave his one and only begotten Son. Baba, Baba, be the help of my brother, be the help of my sister. Uwe msaada wa dada yangu hapa, uwe msaada wa mama yangu hapa, uwe msaada wa binti yangu hapa, uwe msaada wa kijana wangu hapa. Be the help, uwe msaada Baba, katika jina la Yesu. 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 Be my help, be the help for my brother, for my sister. Hallelujah. Katika jina la Yesu. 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 Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Au ukiwa hapo hapo unaweza ukatulia hapo hapo wakati tunaendelea, wewe sikiliza tu. Mithali 3. Mithali 3 mstari wa 25 na 26. Saidi kusoma.
Mithali 3 mstari wa 25 na 26. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe.
Wow. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbele za Bwana kumwambia katika mwezi wa Aprili, Bwana akasafishe na kuondoa kila hatari mbele njiani mwangu katika huu mwezi. Kila hatari. God, clear every danger on my way in this month of April, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, safisha njia katika mwezi huu wa Aprili. Kila hatari itoke mbele yangu, kila hatari itoke mbele yangu, kila hatari itoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Clear every danger, clear every danger on my way, clear every danger on my way, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kwa dakika moja. Safisha njia, safisha njia kwa jina la Yesu. Safisha kila hatari, kila hatari zilizo mbele yako katika mwezi. Tegua, tegua, tegua. Bakarabongo sakarabaka. Destruction, destruction. Maangamizi kwa kila hatari, maangamizi kwa kila mtego wa hatari, kila mtego wa uwindaji tunategua, tunategua. Lambosakarubongosakarabo orabasakarabokolorabaka. Kila hatari, kila hatari tunaichoma moto, kila hatari tunaiangamiza, kila mtego tunautegua kwa damu ya Yesu. Tegua kila mtego, ondoa kila hatari, ondoa kila hatari. Yesu Lord, orabasakarobosokarababa, orobosakarobosokarababa, orabasakarabakolorabaka. Let every danger be cleared. Oh yes, Lord, hallelujah. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, safisha njia, safisha njia ya mwezi wa nne, safisha safari ya mwezi wa nne, safisha kila takataka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Every danger must be cleared. Every danger must be destroyed. Every Goliath on the way must be destroyed. Kila Goliati, kila ngome iteketee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ngome, kila madhabahu ya giza iteketee katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, Ee Yehova Baba, Ee Yehova, haleluya, Ee Yehova Baba, katika jina la Yesu. Yesu Lord, lambese kelele bokolo bokolo. Yesu, katika jina la Yesu, haleluya. Ora basaka rabasaka. Haleluya, haleluya. Yesu Lord, haleluya. Haleluya. Katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Haleluya. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Samahani, naomba msomaji wangu nisomee huu mstari Kutoka 33 mstari wa 15. Kutoka 33 mstari wa 15.
Neno la Mungu linasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda kumwambia Baba, Baba, uende pamoja nami katika huu mwezi wa 4. Mahali ambapo hutaenda pamoja nami, hiyo safari ipotelee mbali kwa jina la Yesu. Hiyo project ipotelee mbali kwa jina la Yesu. Popote pale ambapo ninapaswa kwenda lakini hutaenda nami, hiyo shughuli ikaharibiki katika jina la Yesu. Kwa sababu I have no life, haina maana kama wewe hutakuwa pamoja nami. Kwambia, Father, go everywhere with me in Jesus name. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama mtumishi wako Musa alivyosema, kama huendi pamoja nasi kutoka hapa, Bwana usitutoe mahali hapa. Bwana Yesu, katika huu mwezi wa 4, katika safari za mwezi wa 4, Katika shughuli za mwezi wa 4, kama kuna mahali ninatakiwa kwenda, ninatakiwa kuwa na wewe, hutaenda nami, na wewe hutaenda nami, hiyo shughuli ife, hiyo safari isiwepo, kwa sababu siko salama bila kwenda na wewe. Endelea kuomba sasa, mwambie Bwana, kila mahali nitakapoenda nenda pamoja nami. Go with me everywhere I go. Oh, mwambie Bwana, kila mahali nitakapoenda uende pamoja nami. Yes Lord. Lebo sakara bondo sokolele baka. Ela baka la bashokolele baka. Wherever I go, wewe popote pale nitakapoenda Bwana, nenda pamoja nami. Nenda pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu. Ora basaka rabondo sokolele baba. Ela basaka rabondo sokolele baka. Oh Yehova, haleluya. Oh Yehova Baba.
Anza kutembea na mimi. Safari yangu tembea na wewe. Safari nilionayo kupitia wewe, tembea na wewe. Jicho lako liniongoze, jicho lako linipe ulinzi.
Yesu Lord, Baba, katika jina la Yesu, kila mahali ambapo mtoto wako ataenda katika mwezi wa 4, usimwache aende peke yake Baba. Mtoto wako huyo usimwache aende peke yake, kama ni kwenye kikao, kama ni kwenye biashara, kama ni safarini, kama ni ofisini, asiende peke yake bila wewe Baba. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako Baba, katika
Oh
Yehova Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Yehova, Lord, by the name of Jesus, Baba, katika jina la Yesu. Yesu Lord, Baba, katika jina la Yesu, tuache peke yetu,
Baba, ni heri nisiende safari yoyote, ni heri safari zangu zote zikwame kama wewe kama safari yangu haitokuwa na wewe, ni heri kama njiani sitokuwa na wewe, ni heri
katika jina Yesu, Oh, yes, Lord, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord, hallelujah.
kama ibadani sitokuwa na wewe, ni bora nisiende.
Yes, Lord, Baba,
Lakini naomba niende na wewe, naomba jicho lako liende na mimi, naomba jeshi lako linitangulie mimi mja wako, naomba uwepo wako uende na mimi kila mahala niendapo, nisiende kwa shauri ya mawazo yako, ila niende kwa kuwa wewe umenitia mimi nguvu. Simama wewe, simama wewe uende na mimi, wala mimi siwezi kwenda popote pasipokuwa na wewe.
hallelujah, hallelujah. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Kama neema yako, kama jicho lako haliko nami.
Hallelujah. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Hallelujah. Hesabu 14 mstari wa 8. Hesabu 14 mstari wa 8. Hallelujah.
Neno la Mungu linasema, ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Asante. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakati anamtuma Musa, ninawatoa ninawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na nini? Ninawatoa utumwani, ninawatoa Egypt, ninawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali. Sasa katika hii sehemu Musa akatuma wapelelezi wakaenda kuipeleleza nchi. Waliporudi wale wapelelezi 10 wakaja na ripoti ambazo zilikuwa negative, Ile nchi hatuwezi kuimiliki. Watu wa kule ni majitu. Watu wa kule ile nchi ina ulinzi mkubwa mno, ina uzoefu wa vita. Na mbali na hivyo, watu wa ile nchi wanakula watu. Tulionekana kama panzi. Aliyesema huku nyuma ninawapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali ni nani? Aliyewatoa Egypt ni nani? Aliwatoa kwa mkono, kwa miujiza isiyo ya kawaida. Halafu wanaenda kuipeleleza nchi, wanakuja na maneno na imani ya nadharia ya kibinadamu, wakasahau aliwaambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliposema nawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali, it was done. It was over. It belongs to you. Rise up and go and possess. Rise up and go and possess. Hapakuwa na kazi ya kufanya. Revelation ikaja kwa Joshua na Caleb, wakasema msiogope, Bwana amesema atatupa ile nchi. He will do it, he will give it. Haijalishi kule kuna majitu, haijalishi kule sijui mnasema tu. Akasema prophetically zaidi Joshua akasema tena ule utisho wao, utisho uliokuwa juu yao umefanya nini? Umeondolewa. Hiyo ni maneno ya mtu mwenye wa imani anayeona ushindi wa Bwana, anaiona ahadi ya Bwana kwamba alivyosema itatimia. Bwana asifiwe sana. Kuna baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili yako. Unatakiwa tu wewe step in and possess. Ziko baraka yako, mambo ambayo Bwana ameshaiachilia kwa ajili yako katika huu mwezi. Unatakiwa ukanyage na kumiliki kila baraka iliyo ya kwako katika jina la Yesu. Step in and possess. Bwana, namiliki kila baraka uliyoiachilia kwa ajili yangu katika huu mwezi. Haijalishi kuna mawimbi, haijalishi kuna majitu yako kwenye yanaizunguka hiyo baraka. So long as it's released by the Father, no man can block. No principality, no power. Hakuna kitakachoweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alichokiachilia kwa ajili yako hakuna wa kuzuia. Kuna baraka, kuna mambo mazito Bwana amekwisha kuiachilia kwa ajili yako mwezi huu. Usiache hata kimoja kiteleze. Simama. Hallelujah. Hallelujah. Haya ni maombi ya kumiliki. Mwambie Baba. Na wengine mliokuwa mmeacha nyuma. Twende pamoja. Twende pamoja. Baba, kila baraka uliyoiachilia kwangu ambayo napaswa kuimiliki mwezi huu, katika jina la Yesu naimiliki. Naimiliki. Nasonga mbele kuimiliki. Hakuna mamlaka itanizuia. Hakuna neno la kunizuia. Hakuna kikwazo kitanizuia. Katika mamlaka ya jina la Yesu. I'm rising to possess. I'm rising to possess. Nainuka kumiliki baraka yangu yote, baraka zangu zote ulizoziachilia kwa ajili yangu katika huu mwezi, ambazo napaswa kuzikamata, fursa zote nikazimiliki katika jina la Yesu. Endelea kumiliki sasa katika jina la Yesu kwa dakika mbili tatu. Lamba sakaraba sakala labaka. Yesu labaka labaka rabashaka rabaka. Oh Yehova, hallelujah.
Yesu, katika jina la Yesu, miliki, miliki upenyo wako, miliki katika jina la Yesu, miliki ushindi wako, miliki amani ya familia yako, miliki ushindi, miliki ushindi wa familia yako, miliki ushindi wa ndoa yako, miliki ushindi wa kazi yako, miliki afya yako. Ambaye sekelelewaka, katika jina la Yesu, miliki ulinzi, miliki ulinzi wao kutoka mitego ya hatari katika jina la Yesu. Possess your possession, possess your possession, possess your possession, possess your possession, possess your possession kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Possess what belongs to you. Miliki, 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 miliki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. By the power of the Holy Ghost, hallelujah. Oh Jehovah, hallelujah. Lamba soko lele labaka, ele shaka rabaka, ele shaka raba. Baba, katika jina la Yesu. Ele shoko lele labaka, ele shoko lele labaka, ele shoko lele labaka. Bwana amependezwa nawe kukupa ushindi, kukupa ulinzi, kukupa baraka yako, kukupa upenyo wako, kukupa scholarship katika jina la Yesu. Bwana amependezwa nawe katika jina la Yesu. Joshua akasema, ikiwa Bwana amependezwa nasi, tunaimiliki nchi ya maziwa na asali. Tunamiliki baraka alizoziachilia Bwana kwa ajili yetu mwezi huu. Kila aina ya baraka, kila aina ya wema aliyoachilia. Hakuna hata moja itapotea, hakuna hata moja itachelewa, kila moja itafika kwa wakati. Every blessing, everything that the Lord has released for you for this mercy, we are possessing, possess it, possess it, possess it, possess it. Miliki, miliki katika jina la Yesu. Miliki, miliki ushindi wako, miliki, miliki ulinzi wa watoto, miliki ushindi, miliki promotion yako, miliki, miliki katika jina la Yesu. Kinyume na machelewesho, kinyume na mitego yote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Mashaka na mashoko na waka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen ya nguvu. Hallelujah. Tunaendelea. Warumi 8:37.
Neno la Mungu linasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Amen.
Wow. Lakini zaidi ya kushinda tunashinda kwa yeye aliyetufanyaje?
Aliyetupenda.
Jamani, usije ukasahau kwamba Mungu anakupenda. Na yaani anakupenda sana. And the God is serious. Na hana kusudio lolote la kukuacha. Na ameachilia ushindi juu ya ushindi mbele yako. Haleluya. Hilo ndio ombi letu la sasa. Mwambie Baba, nipe ushindi juu ya ushindi mwezi huu. Father, give me victory upon victory this month. Whenever I come against any challenges, give me my victory. We are raised to overcome. We are raised to have victory upon victory. Bwana amekuinua uende imani hata imani, uende ushindi hata ushindi, for his glory. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda, na ninajua unanipenda, na kila kitu ndani mwangu kijue ya kwamba unanipenda.
Baba, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa kunipenda. Na ninajua unanipenda. Na kila kitu ndani yangu kijue kwamba unanipenda.
Baba, unanipenda, na ninarudia kusema kwamba unanipenda, na mimi na respondi kwamba na mimi ninakupenda.
Baba, unanipenda. Na narudia kusema kwamba unanipenda. Na mimi na respect kwamba na mimi nakupenda.
Baba, katika jina la Yesu, mwezi huu wa 4
Baba, katika jina la Yesu, mwezi wa nne, Nipe ushindi juu ya ushindi.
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 Katika changamoto zote, katika kila vita zinazojitokeza, nipe ushindi juu ya ushindi.
Katika changamoto zote. Katika kila vita zinazojitokeza. Nipe ushindi juu ya ushindi.
Haijalishi magoliati ni makubwa kiasi gani, haijalishi vita vimekaa vipi,
Haijalishi magoliati ni makubwa kiasi gani. Haijalishi vita vimekaa vipi.
nipe ushindi juu ya ushindi katika jina la Yesu.
Nipe ushindi juu ya ushindi. Katika jina la Yesu.
Wewe uliyempa Daudi ushindi, unipe na mimi ushindi kama ulivyompa Daudi katika kila vita alipokuita ulimpa ushindi.
Wewe ushindi. Unipe na mimi ushindi. Kama ulivyompa Daudi katika kila vita alipokuita ulimpa ushindi.
Na mimi mwezi huu nasimama na wewe Baba, nasimama na wewe Baba, wewe Baba unayenipenda, wewe unayenipenda sana, nikiwa bado ni mwenye dhambi, Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Na mimi mwezi huu nasimama na wewe Baba, nasimama na wewe Baba, wewe Baba unanipenda, wewe unanipenda sana, nikiwa bado ni mwenye dhambi, Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Baba, nipe ushindi, nipe ushindi juu ya ushindi katika kila changamoto, katika kila milima inayojitokeza, nipe ushindi, nipe ushindi, sio kwa jina langu, ni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, nipe ushindi, nipe ushindi juu ya ushindi katika kila changamoto, katika kila inayojitokeza, nipe ushindi, nipe ushindi, sio kwa jina langu, ni kwa jina la Yesu.
Baba, nipe ushindi katika jina la Yesu. Mwezi huu wa nne nikauona ushindi juu ya ushindi katika jina la Yesu. Endelea katika dakika moja. La barabaka la mashaka la baka.
Ushindi wa kuweza kushinda mataifa, nipe ushindi kwa neema yako, nipe ushindi kwa mamlaka yako, nipe ushindi Baba. Nimejua unanipenda, nipe ushindi. Neno lako lina ushindi kwako kunanipenda. Nipe ushindi wa kunipenda, nipe ushindi Baba, nipe ushindi Baba. Hata kama mbele yangu kunapo vita vya aina gani, ila wewe nipe ushindi. Tena mbele yangu kunasimama mlima kama Goliathi mbele yangu, ila wewe nipe ushindi, nipe ushindi Baba.
Hallelujah. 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 Ushindi juu ya ushindi kwa jina la Yesu. Baba, nakupa ushindi kwa jina la Yesu. Baba, tupe ushindi kwa jina la Yesu. Ushindi juu ya ushindi. Ushindi juu ya ushindi. Kama ulivyompa Daudi ushindi juu ya ushindi katika kila vita alivyopigana. Ushindi juu ya ushindi katika jina la Yesu. And it is done. And it is done. And it is done. Yes, Lord, we believe. And it is done. Katika jina la Yesu.
Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Haleluya. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorintho wa pili. Sorry. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Amen.
Ahadi zote za Mungu ni
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hili ni ombi letu la sita. Tunaenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, timiza ahadi zako zote katika maisha yangu mwezi huu. Father, fulfill all your promises in my life this month. Kuna ahadi ambazo Bwana anazo kwa ajili ya kila mmoja na kwa ajili yetu. Naenda kumwambia Bwana, mwezi huu ahadi zangu zitimie. Fulfill your promise for me this month. In Jesus' name. Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Mwezi huu ziko ahadi zako juu ya maisha yangu. Basi mama mbele yako nikijua jinsi ulivyo mwaminifu katika kutimiza ahadi zako. Mwezi huu Bwana nikaona utimilifu kutimia kwa ahadi zote ulizoziachilia kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Nikapokee kutimia kwa ahadi zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna kikwazo juu ya ahadi hizo, hakuna mamlaka ya kuchelewesha, ya kuzuia, kwa sababu ninasimama katika mamlaka yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Timiza ahadi zako Baba katika maisha yangu mwezi huu katika jina la Yesu. Endelea kwa dakika moja. Rambo sakarabo rabaka. Yes, Lord, in the name of Jesus.
Naamini ahadi zako, naamini ahadi zako, wewe huwapa wenye imani kama ahadi zako zote, kama ahadi zako zile zote ambazo zilicheleweshwa, zile zote ambazo Baba zilikawia kutimia, mwezi huu ndio wakati wa kufanya mazuri zikakae zitimie. Zile baraka zako zote, ahadi zako zote ulizozikusudia kuzitimiza juu yangu, zikatimie Baba, kwa jina la Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai.
Yes, Lord. Kuna ahadi za uponyaji, kuna ahadi za amani, kuna ahadi za ushindi, kuna ahadi za kubarikiwa kapu lako, kuna ahadi za uongozi wa Bwana, kuna ahadi za kupata uzao, kuna ahadi za uongozi wa Bwana. Ahadi zote ambazo Bwana anazo kwa ajili yako katika jina la Yesu, mwezi huu usikupite katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila mamlaka ikasambaratike, ikakae pembeni, kwa sababu the God we worship, He is a promise keeper, He is a promise keeper, He is a promise keeper, and He is your God, He is my God. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa imani tunapokea, Kwa imani napokea ahadi zote ulizonazo ulizoziweka kwa ajili yangu, kwa ajili ya huyu mama huyu, binti huyu, kijana huyu, kwa mwezi huu wa nne, ukapate mwezi wa kupokea, wa kuona utimilifu wa ahadi za Bwana katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Haleluya. Namba 7. Mhubiri 9 mstari wa 11.
Mhubiri 9 mstari wa 11. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ombi letu la 7, mwambia Baba, achilia kila fursa, kila fursa kwa ajili yangu, neema yako ikawepo. Kuna fursa za neema ya kumtumikia Bwana. Kuna fursa za baraka za Bwana zisikupite mwezi huu. Mwezi huu fursa yoyote iliyokusudiwa kwa ajili yako isikupite katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mwezi huu wa nne, fursa zote ulizoziachilia, ulizokusudia zisinipite. Fursa ya kukutumikia, fursa ya kuwa karibu na wewe, fursa ya kutembea karibu na wewe, fursa zote hizo kwa neema yako zisinipite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila fursa uliyoiachilia kwa ajili yangu mwezi huu isinipite katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Andarabasakarabosokolelabaka. Endelea, endelea katika jina la Yesu dakika moja. Yesu habari, Yesu habari. Lekorobela baba feka rabo.
Baba, achilia wakujue ni wewe. Baba, achilia wakujue ni wewe. Ili mimi manabii wako ndani yangu, nikaifanye kazi yako na ipokea nikaifanye kazi yako Baba. Najua singekuwa nimeshika sheria yako, lakini kwa sababu wakati na bahati humkuta kila mtu, ndio wakati wangu umefika, maana nami ni mtu, umeniweka katikati ya wale watu. Neno lako linafundisha watu Baba, katende matendo yako makuu, katimize lile ulilolikusudia. Sio wale watu washindao ya kwamba wao wanajua ujuaji, si wale washindao katika michezo kwamba wanajua kucheza, wala sikusema wale wanaofanikiwa ya kwamba wao wana maarifa makubwa, lakini wanafanikiwa kwa kuwa wewe umeridhia wao wawe na maarifa. Baba, kasimame wewe, kasimame wewe, wakati wa bahati wangu umefika.
Baba, mwezi huu Bwana, achilia fursa nyingi kwa ajili ya mtoto wako, achilia fursa nyingi kwa ajili ya kila mmoja, achilia fursa nyingi leo katika jina la Yesu. Yes, give everyone, Lord, great opportunities, Lord. Oh, achilia fursa nyingi Bwana kwa ajili ya mtoto wako. Fursa nyingi zisimpite mtoto wako. Tunamiliki hizo fursa, tunamiliki hizo fursa, tunamiliki hizo fursa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pamoja na fursa ya kukupenda zaidi na kukutumikia, tunaikamata katika jina la Yesu. Fursa ya kukupenda na kukutumikia Bwana, tunaikamata na kuimiliki katika jina la Yesu. By the power, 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 power of the Holy Ghost, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama wewe ulikuwa umechoka choka, hebu jitahidi, tumebakiza viwili tu vya kumalizia. Haleluya. Bwana Yesu, jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Yeah, najua jengo linachoka choka, lakini jitie nguvu katika Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukisema ukijitia nguvu katika Bwana na Bwana anakutia nguvu. Haleluya. Daudi alitoka safari ya siku 3 wanatembea njiani. Hakuna chakula, hakuna nini njiani. Wakitarajia wakifika nyumbani watapata maji ya kuoga na chakula, watakuta wake zao na nini na watoto watawakumbatia na kadhalika. Wametoka safari ndefu ya vitani. Lakini baada ya kufika tu kwenye mji wao, wakakuta mji wote umechomwa moto na kila kitu hakipo. Watoto hawapo na wake zao hawapo. Ilikuwa pigo la namna gani? Na vijana wa Daudi wakataka kumpiga kwa mawe. Bosi, mambo gani haya? Unatupeleka vitani alafu tunaondoka huku, huwezi kufanya mipango ya kuweka ulinzi, wewe sijui ukoje. Kila lawama wakamtupia, nini hiki, nini hiki, wake zetu, watoto wetu wako wapi? Wakataka kumpiga kwa mawe. Neno la Mungu inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Haleluya. Katikati ya changamoto usikate tamaa. Changamoto zitatokea, lakini katikati ya changamoto usikate tamaa. Jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Strengthen yourself in the Lord. Ni katika Bwana tunasimama, ni katika Bwana pekee tunatumaini. Jitie nguvu katika Bwana. Daudi akajitia nguvu katika Bwana, akamuuliza Bwana, Bwana, hao waliofanya haya maovu ni wafuate? Bwana akamwambia wafuate. Nikiwafuata tutawapata, tutawapata. Tukiwapata tutapata nyara zetu salama, wake zetu na watoto tutawapata wako salama. Ambiwa ndio. Akafunga mkanda, akamwambia vijana, changamka, Bwana anaenda kutupa ushindi. Na nguvu zikaja, njaa ilikuwepo, nini ya kila kitu kikakaa sawa. Haleluya! Unajitia nguvu katika Bwana na safari inaendelea na kazi inaendelea na ushindi unaenda kumiliki katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Simama, simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Simama, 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 simama. Tunaenda katika kipengele. Naenda kumwambia Bwana. Okay, andiko letu kwanza. Do you have a writing one? Yes. Okay. Okay, mstari sijauona, lakini kama utahitaji nitakutafutia baadaye. Tunaenda mbele za Bwana kumwambia kila pando ovu lililopandwa mbele yako, mbele yetu katika huu mwezi, tunaenda kuling'oa katika jina la Yesu. Adui anaweka magugu yake, mapando yake, matakataka yake njiani, to trap us, to harm us. Hayo magugu, hayo mapando, hiyo mitego ikateketee kwa jina la Yesu. Hakuna mtego utakao kunasa katika jina la Yesu. This is the prayer. Katika huu mwezi tunategua kitu, tunang'oa kila takataka, kila pando, kama kuna madhabahu ya uchawi, kama kuna takataka gani, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa mamlaka uliyotupa. Nasimama mbele yako
Katika jina lako, kila pando lililopandwa mbele yangu katika huu mwezi kwa ajili ya kuniletea madhara, kwa ajili ya kuzuia baraka zangu, kwa ajili ya kudhuru familia yangu, kwa ajili ya kudhuru biashara zangu, kwa ajili ya kudhuru mambo yangu, mapando hayo, maovu hayo yang'oke, yateketee, yawake moto, yaangamie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunang'oa, tunateketeza, ng'oa, teketeza katika jina la Yesu. Every rabashaka rabashoko wako ng'oa kila pando, rabashaka, uproot every strangers, uproot every wrong altars, kila madhabahu za giza, ng'oa, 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 teketeza katika jina la Yesu. Weka robato rabaka rabaka, mapando mengine ni vikao vya hila vya ajili ya kuzuia baraka yako, ni mipango ya hila, mipango inayopangwa kuzimu, mipango inayopangwa kuvuruga mambo yako, mipango inayopangwa kwa ajili ya kuvuruga familia yako, mipango hiyo tunaiteketeza kwa damu ya Yesu. Moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Bwana, moto, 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 the fire, moto, moto, moto. Rabashaka, rabashaka, rabaka, rabashaka, rabaku, rabashaka, rabaku, rabashaka, rabaku, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rabaka, rabaka, rabaka,
Mungu anajibu kwa moto. Tuma watu waangamize mapando hayo, madhabahu hizo za giza zilizopigwa kwa ajili ya kukushusha, kwa ajili ya kukuletea maumivu, kwa ajili ya kukuletea madhara. Mungu anajibu kwa moto, atume moto wa uangamizi, atume moto wa kuteketeza kila pando.
Awashe moto katika pando la moto. Awashe ule moto katika pando la moto. Awashe moto wako mamlaka katika pando la moto. Ili watu wako tukaona, ili watu wako mwezi wa 4 na miezi iliyoko mbele yetu kwa uzuri, ili watu wako tukaone uzuri wa matendo yako, ili watu wako tukaone uzuri wa imani ulioiweka ndani ya mioyo yetu, ili watu wako tukaone uzuri wa neno lako la thamani, ili watu wako tukaishi tukikutumikia, ili watu wako tukajawe na nguvu na uweza wako.
Power kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Simama
Kila pando la giza liteketee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya hila, kila kikao cha hila. Hebu naomba nisikilize, naomba nisikilize. Hapa kuna vitu vingi, kila mmoja utaweza kufanya ile ambayo inaenda sawasawa na wewe mwenyewe. Kila kitu kinapofanya kazi kwa aina fulani kina madhabahu yake inayopika, halafu kinatokea, kina kiota chake. Sasa haya maombi ni ya kuelekeza kwenye kiota. Kiota kikiteketea, huku matawi yanakufa katika jina la Yesu. Kila kiota, kila madhabahu inayopika maovu, mambo ya kukuletea maumivu, mambo ya kuzuru maisha yako, kiota kile kikamate moto wa maangamizi, kiteketee katika jina la Yesu. Kila kikao kinachopanga kukutaja wewe kwa mambo mabaya, kikao hicho kiteketee na wajumbe wake wasambaratike katika jina la Yesu. Kama ni kuzimu, kama ni kwenye uchawi, kama ni watu wanakaa mahali, why are they naming you with an evil intention? Hicho ni kikao, hayo ni maneno ya watu ambao they have satanic anointing. Wowote wenye upako wa kishetani, kikao kile na mambo yao yote yakavurugike katika jina la Yesu, yapate moto wa maangamizi katika jina la Yesu. Tuma moto sasa katika jina la Yesu into the light location. Oh Baba, katika jina la Yesu. Oh Baba, sakara basoko na bakara baka. Baba, katika jina la Yesu, we are sending fire to the altar. Tunatuma moto wa maangamizi katika madhabahu inayopika uovu, inayopika uovu na waleta madhara juu ya mtoto wako. Moto wa maangamizi, moto wa kuteketeza madhabahu zile. Oh Baba, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Moto, teketea, teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Oh, bashaka ya wakorera baka. Oh, bashaka wako. All satanic action, satanic meeting, satanic ideas, satanic talk, satanic naming, catch fire of destruction. Moto wa maangamizi, moto wa maangamizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, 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 moto huo, yeye anajibu kwa moto. Moto huo unakuja, moto wa maangamizi unakuja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. The altar, the fire of destruction. Oh, yeye ni moto unaokula, moto unaoangamiza, moto wa maangamizi uteketeze madhabahu zote za uovu, madhabahu zote za hila zinazoharibu kazi yako, zinazoharibu afya yako, zinazoharibu familia yako, zinazoharibu watoto wako, zinazopanga mitego kwa ajili ya kukuua, kwa ajili ya kuharibu afya yako. Ndivyo madhabahu hizo zikamate moto wa maangamizi, ziteketee katika jina la Yesu. Every altar that is cooking plan to kill you, that's cooking plan to harm you, oh, ziteketee kwa jina la Yesu. Madhabahu hizo ziteketee, mioyo mambo hayo katika jina la Yesu. Mapando hayo yaangamie, yasambaratike, yakamate moto wa maangamizi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Power, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Lord, hallelujah. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Agiza moto kutoka mikononi mwa Yesu Kristo aweze kuchoma kile kiota alichoweza kukisimamia kuteketeza
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tunaenda kumalizia. Sema baba yangu. Sema baba yangu. Ninakupenda. Nakushukuru kwa sababu na wewe unanipenda. Nikiwa ningali mwenye dhambi, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu.
Ningali mwenye dhambi, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na kwa hilo nimejaa furaha shukrani.
Na kwa hilo nimejaa furaha na shukrani, na ukuishia kunipenda tu. Umenipa na mamlaka ya kutumia jina, jina lipitalo majina, jina la Yesu. Umenipa hiyo fursa, umenipa hiyo baraka ya kulitumia hilo jina katika jina la Yesu. Sasa ninaomba wewe unaijibu kwa moto, wewe unaijibu kwa moto, achilia moto, moto wa maangamizi, uteketeze madhabahu zote zinazopika maumivu juu yangu, uharibifu juu yangu, zingine hata zinapanga kuniua, kuharibu afya yangu, kuharibu future yangu. Madhabahu hizo zikamate moto wa maangamizi, zikamate moto wa maangamizi, zikamate moto wa maangamizi, ziteketee, ziteketee, ziteketee kila kona yake katika jina la Yesu.
Ziteketee, ziteketee,
Zisizae uovu wake tena, zisizae matunda yake tena katika jina la Yesu.
zao wake tena, zao matunda yake tena, jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu.
Jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, jina la Yesu. Oh, glory. Hallelujah. Sasa mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa ushindi, asante kwa ushindi, asante kwa majibu uliyoyatuma, uliyoyaachilia.
Bwana Yesu, asante kwa ushindi, asante kwa ushindi, asante kwa majibu
Na katika huu mwezi wa nne, na katika huu mwezi wa nne, malaika wangu wa baraka uliyemtuma asipotee njia, anione nilipo, anione nilipo, anifate pale nilipo, aniletee furushi yangu, aniletee baraka yangu, aniletee promotion yangu, aniletee ulinzi wangu, aniletee mafanikio yangu, aniletee ulinzi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na katika mwezi wa nne, na katika mwezi wa nne, malaika wangu wa baraka uliyemtuma asipotee njia, anione nilipo, anione nilipo, anifuate pale nilipo, aniletee furushi yangu, aniletee baraka yangu, aniletee promotion yangu, aniletee ulinzi wangu, aniletee mafanikio yangu, aniletee ulinzi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na malaika wa vita uliyemtuma kwa ajili ya kupigana na adui mbele yangu, kama ulivyomtuma Mikaeli kwa ajili ya kwenda kupigana na malaika wako aliyekuwa amezuiliwa akiwa anapeleka majibu kwa Danieli.
Na malaika wa vita uliyemtuma kwa ajili ya kupigana na adui mbele yangu, kama ulivyomtuma Mikaeli kwa ajili ya kwenda kupigana na malaika wako aliyekuwa amezuiliwa akiwa anapeleka majibu kwa Danieli.
Oh Bwana, malaika wenye majibu yangu popote pale walipokwama, wapate msaada, walete baraka yangu, walete majibu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh Bwana, malaika wenye majibu yangu popote pale walipokwama, wapate msaada, walete baraka yangu, walete majibu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa imani napokea, kwa imani napokea, kwa imani napokea, katika jina la Yesu.
Kwa imani napokea, kwa imani napokea, kwa imani napokea,
Baba, mwezi huu wa nne, Baba, mwezi huu wa nne, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Baba, mwezi wa nne, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Mwezi huu wa nne, yako mambo ambayo wewe pekee unayajua, naomba unirehemu.
Mwezi wa nne, yapo mambo ambayo wewe pekee unayajua. Naomba unirehemu.
Popote pale nitakuwa nimegafilika, unipe neema ya kutubu, ya kuomba msamaha, usije ukaniacha nikaendelea na uasi, nikaendelea na bila toba, Nisaidie, unipe neema na baraka ya unyenyekevu na kujishusha na kutubu katika jina la Yesu.
Popote pale nitakuwa nimegafilika, unipe neema ya kutubu, ya kuomba msamaha, usije ukaniacha nikaendelea na uasi, nikaendelea bila toba. Nisaidie, unipe neema na baraka ya unyenyekevu na kujishusha na kutubu Katika jina la Yesu.
Hili ni ombi yangu leo,
Hili ni ombi langu leo,
ukanitendee zaidi ya hapa katika jina la Yesu.
ukanitendee zaidi ya Katika jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi.
Haleluya.
Haleluya. Mpe hongera jirani.
Mpe hongera jirani. Haleluya.